Ubaguzi, ndugu zangu, hili la ubaguzi nalo ni muhimu tukaelewana. Nikiwaulizeni wote hapa, sisi ni nchi moja au mbili? Mnasema moja kwa sababu hamjui. Mnasema moja kwa sababu hamjui. Siwalaumu, silaumu mtu kutokujua, eh? Kutokujua si dhambi. Mnasema sisi ni nchi moja kwa sababu hamjui. Kama unajua jua ni kwa sababu umesoma katiba. Katiba yetu inasema Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano. Inasema hivyo kwa udanganyifu tu, inadanganya watu. Sisi hatujawahi kuwa nchi moja, hatujawahi. Mnanielewa? Tulipoungana na Zanzibar mwaka 64 tuliungana kwenye mambo 11 tu. Mnanifahamu? Hatukuungana kwenye kila kitu, tuliungana kwenye mambo 11 tu. Na kama kuna mwenye katiba hapa au ukiangalia mtandaoni kwenye katiba kule mwishoni kule kuna orodha ya mambo ya muungano. Sasa hivi yako 22. Mwaka 64 Nyerere na Karume waliposaini makubaliano ya muungano yalikuwa 11 peke yake: ulinzi, usalama, uraia, uhamiaji, nini, kodi na kadhalika. Yalikuwa 11. Hayo ndio mambo ya muungano. Muungano wetu ulikuwa kwenye hayo mambo 11, mambo ya nje na vitu kama hivyo. Leo yako 22. Tumeungana kwenye mambo 22 tu. Nchi hii ina mambo 22 tu. Hatujaungana kwenye mambo ya afya. Masuala ya afya yawahusu Wazanzibari huku na hayatuhusu sisi kule. Hatujaungana kwenye mambo ya elimu, maji, barabara. Mnanifahamu? Hatujaungana kwenye mambo mengine yote kwa mamia na kwa maelfu pengine. Tumeungana kwenye mambo 22 tu. Haya mengine ambayo sio mambo ya muungano, ndio maana Zanzibar wana serikali yao. Mnafikiri kwa nini wao wana serikali yao? Ni kwa sababu mambo waliokubaliana kuungana yalikuwa 11 na leo yako 22. Mengine yote nje ya hayo yako chini ya serikali ya Zanzibar na yalitakiwa yawe chini ya serikali ya Tanganyika. Ndivyo makubaliano ya muungano yalivyosema mwaka 64. Makubaliano ya muungano hayakuua Tanganyika kama ambavyo hayakuua Zanzibar. Mnanielewa? Ndio maana Zanzibar wana katiba yao inaitwa katiba ya Zanzibar ya mwaka 84. Ndio maana Zanzibar wana rais wao Hussein Mwinyi. Ndio maana Zanzibar wana bunge lao, Baraza la Wawakilishi. Ndio maana Zanzibar ina mahakama zake, Mahakama Kuu ya Zanzibar na mahakama za chini yake. Ndio maana katiba ya Zanzibar inasema Zanzibar ni nchi.